Kutoka shule ya Maxmillian Pre and Primary School. Nimepatia?
Sahihi kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Tupo na Hamduni Saad ambaye ametoka shuleni hapo, hatajitambulisha nafasi yake, alafu tutakwenda kuyazungumza yale mengi ambayo ametuletea siku hii ya leo. Karibu sana kwenye ofisi zetu za Global. Habari za Maxmillian?
Huko tunashukuru ni kwema kabisa.
Ndio, ndio.
Tunaendelea vizuri.
Ndio.
Kama ulivyoweza kunitambulisha, kwa jina naitwa Hamdun Salum Saad, ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Maxmillian ambayo inapatikana maeneo ya Kisarawe, kata ya Kiluvya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na shule yetu ni ya kutwa lakini pia ni ya bweni yenye wanafunzi mchanganyiko kwa maana ya wasichana lakini pia na wavulana. Na shule yetu ni miongoni mwa shule kongwe kabisa.
Ndio.
Mpaka huu mwaka tunapozungumza sasa, tumeweza kufanikiwa sasa kuhitimisha takriban mara 12 wanafunzi wa darasa la 7 ndani ya mwaka huu wa 2024.
Ndio.
Kwa hiyo tumefika hapa leo sisi kama shule ya Maxmillian kuweza kuwapa habari mbalimbali ambazo zinajiri katika shule yetu ya Maxmillian.
Ndio.
Kama wadau wakubwa wa elimu, basi waweze kupata taarifa hizi.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Pia tuanzie hapo uweze kutusaidia. Tunafahamu mnatoa huduma za kielimu, lakini unapozungumzia elimu ni pana sana. Sasa nataka tuzungumzie Maxmillian Pre and Primary School, si ndio?
Ndio.
Uweze kutusaidia huduma ambayo mnaitoa. Karibu sana.
Asante. Kikubwa ambacho tunatoa katika kituo chetu cha Maxmillian Schools ni elimu, elimu ya vijana kuanzia madarasa ya awali kwa maana ya chekechea mpaka darasa la 7. Hiyo ndio huduma kubwa ambayo tunaitoa pale, ambayo kazi yetu kubwa ni kuwajenga vijana kuweza kupata ujuzi unaoweza kuwafaa katika maisha yao na katika level mbalimbali za kielimu wanazopitia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shule yetu inachukua vijana kuanzia miaka 2.5, kwa maana tunaanza kuwalea pale kama toddlers, lakini inaendelea baby class itakwenda mpaka pre-unit, na baada ya hapo ndio tunaendelea na darasa la kwanza.
Ndio.
Hizo ndio huduma ambazo tunatoa pale shuleni kwetu.
Kwa nini nisimpeleke mwanangu shule nyingine nimlete Maxmillian?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukasema kama Maxmillian, kwa nini umlete mtoto shuleni kwetu? Kwanza ni huduma bora ambazo tunaweza kuzitoa pale shuleni zikiwemo za kielimu, lakini pia tumekuwa na vitu vingi vya kipekee. Ni desturi ya mashule mengi kabisa hapa nchini, hususan mashule binafsi, kuwa na uchaguzi ama ubaguzi wa wanafunzi.
Ndio. Yes.
Kitu ambacho kinakosesha haki baadhi ya wanafunzi wenye uelewa mdogo, na hiyo inakuwa ni kwa sababu ya kukimbizana na matokeo.
Ndio.
Lakini shule yetu ya Maxmillian Pre and Primary School imekuwa ni shule ya kipekee kabisa katika shule za private ambayo imeondokana na hiyo sifa. Ni shule ambayo inamchukua mwanafunzi ambaye ana uwezo mdogo, wa kati na uwezo wa juu. Sisi kwetu interview ni kipimo tu cha kufahamu ni kiwango gani mtoto anacho.
Okay. Moja kwa moja maanake ushajibu sifa pia ambazo zinahitajika ama kwa mtoto ambaye mnamchukua.
Ni sahihi.
Okay.
Kwa hiyo ni mtoto yote tu awe na utimamu wa akili na awe na sifa hizo, basi kwetu sisi tunampokea.
Okay.
Lakini jambo lingine la ziada ambalo tunalo, ambalo tunasema ni kwa nini umlete kwetu na siku nyingine, ni mafunzo mbalimbali ya vitendo ambayo yanatolewa shuleni hapo, yakiwemo kompyuta. Shule nyingi zimekuwa na maneno tu, kompyuta zipo, lakini ukifika ni maneno. Na mfumo wa sasa wa teknolojia, sisi kwetu watoto wanaanza kujifunza kompyuta kuanzia darasa la awali.
Ndio. Okay.
Wanaanza kujifunza kompyuta kwa mujibu wa wizara pia na mifumo iliyotuletea sasa. Tunashukuru sana wizara imeleta mifumo bora sana. Kwa hiyo tukitumia mifumo yao ambayo ipo sasa, kwa hiyo watoto mpaka wa chekechea wana vitu vya kujifunza kwenye kompyuta.
Yes.
Kwa hiyo tunaanza kutoa hayo masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 7. Lakini pia shule yetu imekuwa na kitu cha ziada kingine, inawafunza watoto baadhi ya kazi za mikono zikiwemo pia kilimo. Kilimo ikiwa ni uti wa mgongo wa taifa hili, lakini tukitaraji pia watoto wetu hususan wa bweni wanaokaa pale waweze kutoka na skills mbalimbali. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwafunza kilimo cha namna gani ya kulea bustani, namna gani ya kulima mboga mboga za kuweza kujikimu katika maisha yao hata wanaporudi majumbani mwao. Hivi vyote tunaweza kuwafunza pale shuleni kwetu.
Okay.
Lakini bado na nyongeza zaidi, kulingana na soko kubwa sasa la kidunia na kibiashara, watu wakiendelea kupambana na utafutaji wa maisha, tumeona wengi wakikimbilia China kutafuta maisha na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kama shule ya Maxmillian tumeweza kuweka Lugha ya Kichina ikiwa ni sehemu ya somo katika shule yetu. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma kwetu kuanzia chekechea wanaweza kufaidika kabisa na lugha ya Kichina ambayo itawapa mwangaza na exposure kubwa katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia na hususan kibiashara.
Ndio.
Lakini halikadhalika pia somo la Kifaransa ni somo ambalo pia kwetu sisi ni miongoni mwa masomo yanayotolewa katika mtaala wetu, na kama ambavyo wizara imeweza kuyaridhia na kutupa nafasi ya kuweza kutumia masomo hayo katika kujifunzia. Kwa hiyo ni masomo ambayo yanapatikana shuleni kwetu ikiwa ni masomo ya nyongeza. Kwa hiyo mtoto anayetoka pale Maxmillian kiuhalisia anakuwa ni full package kabisa. Anakuweza kwenda popote, lakini inaweza kumjengea mianya mingi ya kiutafutaji mara anapoweza kuhitimu na sisi pale Maxmillian.
Namna gani mmeanza huduma ya kutoa huduma hii ya kielimu katika ngazi ambazo mnatoa?
Huduma hizi za kielimu tumeanza kutoa kwa muda mrefu, sana, sababu tumeanza tangu mwaka 2005, lakini na hususan maboresho yetu makubwa haya ambayo yametusukuma mpaka kuja kuelezea wananchi yameanza mwaka 2022.
Okay.
Yameweza kuanza maboresho hayo na ndipo tukaona sasa tuwafikishie jamii pia waweze kujua kuna nini Maxmillian.
Kuna nini?
Ili waweze kutembelea na waweze kupata huduma hii na wasiweze kuhangaika, maana msimu kama huu watoto mashule mbalimbali yanawatema sasa. Huyu hawezi kuingia la 4 anamtema, huyu hawezi kuingia la 7 anamtema. Sasa sisi kama Maxmillian tulivyokuja tukaona hapana, kwa nini wahangaike? Kwa nini wakose huduma hiyo?
Ndio.
Tukasema hebu tufike kwenye vyombo kama hivi tuweze kuwataarifu wazazi wasihangaike. Ipo shule kwa ajili yao na itawaboresha na kuweka katika viwango sahihi kabisa kulingana na mbinu na walimu wabobezi wanaopatikana katika shule ya Maxmillian Pre and Primary School iliyopo Kiluvya, wilaya ya Kisarawe.
Johnson umesikia?
Wanafunzi wanaolala bweni pale ni kuanzia darasa la ngapi kwa mujibu wa taratibu zenu?
Hebu mpeleke mwanao.
Kwa mujibu wa taratibu kama tulivyoweza kusikia na waraka wa kiserikali, wanafunzi wanaweza kuanza pale ni wanafunzi kuanzia darasa la 5. Darasa la 5 wanaruhusiwa kulala pale bwenini.
Ndio wanaruhusiwa kulala bwenini.
Kwa hiyo muda mwingine tunapojitokeza pengine kuna udharura wa baadhi ya wanafunzi wa chini ya madarasa ya hapo, huwa tunajaribu kushauriana na mzazi na kumwekea mifumo ambayo itamwezesha mzazi kuja kumfuata mtoto wake jioni. Kwa hiyo anakuwa bado anaweza kumweka pale, hata mtoto akiwa ni wa nursery wa grade 1, grade 2 mpaka grade 6 bado ana uwezo wa kumwacha pale na sisi tukamlelea na yeye akaja kumfuata jioni. Huwa tunauita ni kama mini boarding.
Ndio.
Yani anakuwa pale anaendelea na harakati zake, akifika pale jioni anamchukua mtoto wake anaendelea na harakati zake.
Maisha yanaendelea. Kuna kwa utaratibu kwa watu kuangalia matokeo kwanza ya shule kabla ya kumleta mtoto katika shule hiyo. Matokeo yakoje kwa upande wa darasa la 7?
Asante sana. Pamoja na shule yetu kuto kuchagua wanafunzi, lakini kama nilivyosema ina walimu wabobezi, inaweza kuwajenga watoto kuanzia hakuna kitu mpaka kuwa kitu. Kwa trend inavyozidi kuendelea kwa sasa, shule yetu imezidi kukua kimatokeo, ambapo tukiweza kuangalia mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana tulikuwa na wastani wa 231 katika matokeo yetu kati ya alama 300, lakini tukizungumzia mwaka huu 2024 shule yetu imeweza kupata matokeo makubwa sana ambayo yamefikia ni 271, ambapo katika 271 maana yake imeshoot almost wastani wa alama 34, si kitu kidogo.
Ndio.
Lakini pia katika hapo tulikuwa na wahitimu takriban 49 na wahitimu wote 48 wameweza kupata daraja A na mwanafunzi mmoja ameweza kupata daraja B. Kwa hiyo tunaweza kuona ndugu mtangazaji, katika hali hiyo shule yetu ina uhalisia mkubwa sana kulingana na hali tunazopokea watoto wetu. Kama unavyoona kwamba hatuchagui sisi, kazi yetu ni kuwapika na kuhakikisha wanaiva.
Ndio.
Kwa hiyo unapoona uhalisia wa hayo matokeo, unapokuta wanafunzi 48 wote kupata daraja A na mwanafunzi mmoja kupata daraja B, maana yake ni kuonyesha kwamba katika shule yetu kuna wanafunzi wenye matabaka mbalimbali, na ndipo inaweza kuonyesha uhalisia kwamba maana yake huyo mwenye daraja B angeweza kwenda sehemu zingine pengine wangemfukuza.
Ndio. Mbalimbali.
Lakini kwa shule yetu tumeweza kumtengeneza kutoka kwenye F na mpaka mwisho amepata daraja B ambalo bado ni bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo huo ni kitu cha kipekee ambacho tunaweza kukiona katika shule yetu, pamoja na kuto kuchagua. Sisi tunapokea tu, tunasema wewe njoo, sisi tutamtengeneza. Kwa hiyo hicho tunajivunia sana sana. Kwa hiyo mpaka mwaka huu kuona tumeweza kupata A almost 99%, hiyo ni jitihada kubwa sana za walimu wetu na muda wanaouweka na ukaribu wanaoweka na watoto kuhakikisha tunapata matokeo bora zaidi kwa Kwa vijana wetu wa Maxmillian.
Safi kabisa.
Kuna baadhi ya shule huwa zinakuwa na tatizo kubwa sana hasa la maji, hasa hizi shule za bweni. Hatutazitaja zile shule zenye matatizo hayo, lakini kwa upande wa Maxmillian tatizo hilo likoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa Maxmillian kwetu hilo sisi si tatizo kabisa. Sisi tuna vyanzo mbalimbali vya maji. Kwanza tukiwa na kisima kirefu kabisa ambacho ni madhubuti, ambacho kinatupa maji ya uhakika. Lakini bado sambamba na hilo tuna mfumo wa DAWASCO ambao bado unatufikishia maji shuleni kwetu. Kwa hivyo sisi katika shule yetu changamoto ya maji hakuna, na kama ulivyoona nimekuambia tuna vilimo vya mboga mboga zikiendelea pale. Kwa hiyo tusingeweza kufanya vilimo hivyo kama tuna uhaba wa maji. Kwa hiyo bila shaka maji kwetu ni ya uhakika kabisa masaa yote bila kujali kiangazi wala masika.
Ndio.
Tuko vizuri katika hilo.
Safi kabisa. Na gharama zenu?
Gharama zetu
Maana hapa kwa unapoona kitu ni kizuri maanake na gharama yake pia. Watu wanaweza kusema sasa mimi nitaiweza itakuwa mamilioni, mtu anashika kichwa kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Kiuhalisia tumeweza kuangalia vitu vyote kwa sababu tumelenga sisi kama shule sio tu biashara, lakini pia ni huduma.
Ndio. Huduma. Yes.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia pia kipato cha Mtanzania na kila mmoja aweze kupata na kufikia huduma hii bora. Pamoja na huduma zote hizi, lakini bado kwetu sisi huduma kwa mwanafunzi wa nasari, mzazi analipia kiasi cha shilingi 800,000 tu, ambayo hiyo 800,000 na chakula ni humo humo. Na bado tunamruhusu kuilipa mpaka kwa awamu 4, kwa hiyo ni 200,000 mbili. Kwa hiyo ni kiwango ambacho hata kwa Mtanzania mjasiriamali bado hawezi kukwama. Kwa ana uwezo kuwekeza kidogo kidogo na mwanaye akaendelea kusoma.
Kaendelea kusoma.
Na bado hiyo 200,000 anailipa kwa miezi mitatu. Kwa bado anaweza kusema leo nitalipa 100,000, kesho 50,000, wiki ijayo laki, mwisho akamaliza hiyo 200,000.
Kumaliza. Okay.
Lakini bado kwa upande wa primary penyewe tunachukua ni kiasi cha shilingi 1,000,000 tu kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka.
Na bado kimechanganya humo humo ni tuition fee pamoja na chakula. Kwa hiyo bado ni kiwango ambacho ni affordable sana kwa Mtanzania.
Okay.
Kiasi cha 250,000 kwa kila robo muhula. Kwa ndani ya miezi mitatu au ametimiza 250,000. Kwa hiyo ni kiwango ambacho tunaona kwa mtu anayeweza kuweka kidogo kidogo na mwenye malengo mazuri na kwa kupata elimu bora kama hiyo, hicho ni kiwango kidogo sana. Lakini bado kwa hilo, ndugu mtangazaji, tumeweza pia kuwaboreshea wananchi katika namna ya kuweza kuiendea shule yetu.
Okay.
Kama tunavyofahamu Januari ilivyo, huwa ina msongamano wa mambo mengi sana, na kufika wakati pressure, watu wanaanza kupata stress namna gani ya kuweza kuhandle hizo changamoto za malipo. Sisi kama Maxmillian tumewawekea utaratibu tunauita Wekeza na Maxmillian. Huu utaratibu wa Wekeza, sisi shule tunalipa kwa kutumia mfumo wa control number. Kwa hiyo huu utaratibu wa Wekeza tunamwezesha mzazi mgeni lakini pia mzazi mwenyeji kuja shuleni kwetu na kuwa tayari na kuweza kumtengenezea control number kuanzia sasa mpaka mwezi wa pili. Na hiyo control number inamruhusu yeye mzazi kuwa anawekeza hela kidogo kidogo, iwe ni 50,000, 20,000, elfu kiasi chochote anawekeza mwenyewe.
Okay.
Hiyo itamsaidia inapofika Januari. Tukija kuangalia Januari amewekeza kiasi gani, basi kile kiasi kinagawanywa, kinaingizwa katika mfumo wake wa ada, na kisha mwanaye anaendelea kusoma pasina shaka yoyote. Kwa hiyo ni mfumo ambao tumewawekea ili kuweza kupunguza stresi za Januari, na huo mfumo upo katika shule yetu ya Maxmillian Pre and Primary School.
Usafiri. Nimepata swali kutoka kwa mzazi ajaye, anasema upande wa usafiri ukoje?
Kwa kweli katika upande wa usafiri, kwanza shule yetu ina jumla ya magari takribani 9, na magari hayo yote ni ya usafiri wa uhakika.
Ndio.
Labda zijitokeze changamoto za kikawaida za kiufundi, lakini tofauti na hapo usafiri wetu sisi ni wa uhakika na unatembea maeneo makubwa sana, na mpaka hivi sasa magari ya shule hayo ambayo yapo takribani 9 na yote yakiwa yako vizuri kabisa katika viwango vinavyostahiki.
Magari ya shule penyewe. Okay.
Na yanafika maeneo mengi sana. Na mpaka hivi sasa tunafika mpaka maeneo ya Kimara.
Okay.
Kwa hiyo kwa tu usafiri hapana shaka kabisa tuko vizuri.
Uko vizuri. Peleke mwanao bana wewe, kila siku mtoto wako unamnanili, mpeleke sasa.
Na pia hapo kwenye swala la mabweni hapo, ulinzi na usalama ukoje?
Sahihi. Kwa kweli mabweni yetu ukiyatazama ni mabweni ya kisasa na yamekidhi vigezo vyote vya kuwa bweni, lakini usalama wake umezingatiwa. Mambo ya visimoto viko pale, mambo ya fire extinguisher na kadhalika, milango yake, madirisha yake yote yapo kwa ajili ya tahadhari, manake yote yanafungukia nje ili kuepuka tahadhari. Lakini bado pia tuna mfumo mzuri wa ulinzi ambao unakuwa katika shule yetu, kwa sababu shule yetu pia iko ndani ya fence.
Ndio.
Kwa hiyo ulinzi pale na usalama wa watoto ni wa uhakika sana. Na alivyozungumza bwana amenikumbusha kitu kingine cha ziada ambacho hiki kipo kwetu tu.
Ndio.
Ndio.
Mashule mengi nchini hapa hakuna.
Maxmillian 2.
Maxmillian tu. Wengi mashule ya hapa Tanzania bweni ni kama jela. Yaani ni kama jela kabisa.
Ndio.
Ukimpeleka mwanao msahau. Nenda siku ya likizo tu ama siku maalum. Na unamkuta kanyong'onyea.
Yeah.
Hata kusema na wewe anaogopa.
Visiting day. Ndio.
Ila Maxmillian ni tofauti sana.
Anaogopa eh.
Kwanza tuna mfumo wa utaratibu wa watoto wetu sisi kuongea na wazazi kila weekend. Hiyo ni kwa njia ya simu. Kila weekend inapofika, mtoto ana nafasi ya kupiga simu na kwa kutumia simu zetu za shule na kuongea na mzazi wake na kumsalimia.
Bana kuna 1 2 3 4 5. Ndio.
Hiyo tumefanya hivi ili kujenga ukaribu, sababu
Jambo la msingi sana ile.
Ndio.
tumeona mapenzi sasa hivi watoto na wazazi yanapotea.
Yanakuwa sifuri. Kweli kabisa.
Na wazazi wamekuwa kama wafadhili kabisa tu sasa hivi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukaona hapana, sisi kama shule lazima tujenge mahusiano bora. Mtoto amthamini baba kwamba anamlipia pesa, lakini amthamini pia kihisia. Kwa hali hiyo tumeweka mfumo huo wa watoto wetu kuongea na wazazi wao kila weekend ili kujua pia mwanae anaendeleaje.
Safi kabisa. Okay.
Kwa hiyo mtoto anaweza kujieleza vyema.
Anapiga yeye au nyie ndo mnampigia mzazi?
Sisi tunampigia mzazi kwa kupitia simu zetu za shule.
Safi kabisa. Kwa sababu mzazi inawezekana na mambo mengi, lakini nyie ndo mnapiga. Bana, ongea na mtoto.
Lakini pia unakuta mzazi hana salio muda mwingine.
Yeah.
Usijitetee wewe, wewe unapokea simu, usijitetee.
Safi kabisa.
Wewe
Jambo la msingi.
Kwa hiyo ni mfumo
unapokea simu.
Sawa.
ambao upo Maxmillian.
Ndio.
Lakini mfumo mwingine ambao tumeweka Maxmillian pale ambao ni bora zaidi na watoto kwetu wanakuwa na furaha muda wote kulingana na mambo ya chakula pia.
Ndio. Bwana msosi.
Kwa kweli mashuleni huku watoto ni ugali maharage, wali maharage, ndio maana unasikia constipation haziishi, madonda ya tumbo hayaishi.
Ugali maharage. Ndio.
Ndio.
Ila sisi kwetu ni tofauti kidogo.
Ndio.
Kwanza kama mlivyosikia tuna vilimo vya mboga mboga.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi mtoto kula mlo, wanalima wanafunzi wakishirikiana na watu wa shamba, tuna bwana shamba pale shule.
Wanalima wenyewe wanafunzi? Wataalamu, okay. Sawa.
Kwa hiyo wanakuwa wanalima wote kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta hawana shida ya mboga mboga.
Okay.
Lakini la ziada kila weekend sisi tuna desturi ya kubadili msosi kabisa. Sisi pale chips kuku kwa watoto ni kitu cha kawaida kabisa.
Acha basi. Chipsi kuku.
Kila weekend. Yani watoto wanakaa,
Maxmillian nyie.
Yani ni kwamba mtoto akitoka
wanakula.
Se.
kule hata vishawishi vya mabodaboda havipo.
Ya hana kabisa,
Safi kabisa,
Vinaondoka ba.
hana kabisa, hana kabisa.
ndio.
Ni chips na kuku robo. Hiyo anakula.
Tena hii mwenyekiti, hiyo nimeipata hiyo kwamba bwana sijui chips sijui unanitishia chips mimi na kati Maxmillian nazipata.
Hiyo ipo pale.
Kuisha habari yake.
Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tuko wahuru sana kuwaruhusu wazazi kuongea na watoto wao hata weekend, kwa sababu tunawalea vyema.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna tunalolihofia juu ya wao, mazungumzo yao na watoto.
Lakini pia hapo swala jingine, unajua kuna ile siku za weekend nini, mambo ya entertainment na nini, michezo, vipi hapo?
Kwa kweli kwa hilo pale ni kisima cha burudani. Na hivi ninavyokuambia tarehe 16, no, tarehe 15 siku ya Ijumaa tutakuwa na kitu tunakiita Max Congratulation Party.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pia nikukaribisheni katika hilo. Yaani hapo ni kuthibitisha ya kwamba pale watoto wako katika sehemu ya raha na ndio maana wanafanya vizuri sababu hawana stress.
Ndio.
Kwa hiyo pale tuna viwanja vya kutosha vya michezo ambavyo watoto wetu sisi wa
Ndio.
Johnson njoo bana.
bweni, watoto wa day wanacheza vizuri sana.
Huyu jamaa huyu ana mtoto wake huyu itabidi alete.
Inabidi
Kwa kweli
Umesikia?
ampeleke.
asichelewe, asichelewe kabisa.
Yaani kwa Jumamosi wanakupigia simu wenyewe. Bwana ongea na babako. So kule unampeleka mtoto anakaa miaka miwili hujaongea na nani. Umesikia bwana?
Mpaka mzazi anapata pressure kuna nini huko. Kwa hiyo swala la michezo halina shida kabisa, watoto wanacheza vyema sana, lakini bado watoto wa boarding bado ikifika mida ya jioni, achilia mbali tu kwenda kwenye mchezo wa mpira, wengine karate, wengine netball, wengine kadhalika, lakini pia na wale ambao interested na mambo ya kompyuta
Ndio.
Ndio.
wanaenda kwenye computer room, wanaendelea na michezo yao kwenye kompyuta.
Safi kabisa. Na nimepewa pia kitu
Kwa hiyo wako vizuri sana.
Na huduma za kiafya pale zikoje?
kingine.
Maanake kuna shule zingine zinakuwa zina dispensary, zingine zinakuwa hazina, lakini wanatoa huduma kwa mtoto ambaye anapata matatizo.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Kwa shule yetu ya Maxmillian kwa sasa bado hatujawa na dispensary pale, ila ambacho tunakishukuru Mungu kizuri zaidi, tuna chumba chetu cha huduma ya kwanza na tuna matron ambaye pia ni nesi.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo ile huduma ya mtoto anapopata changamoto pale kwanza tunaianza nayo sisi, na tunapoona sasa imetuvuka mipaka yetu ndipo tunapokwenda sasa nje kwa ajili ya kupata huduma hizo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Masomo ya ziada arts and craft, PE nimeambiwa hapa, yani tunasema masomo ya ziada yapo pia.
Masomo ya ziada yapo kama yani ukifika pale Maxmillian mtoto akitoka pale hata kama kapata B ila kuna kitu pia kapata A.
Okay. Yeah.
Kama sio mchezaji mpira, kama sio mshonaji, kama sio mchoraji, basi kuna kingine kapata.
Mm. Okay.
Sisi pale tuna mifumo ya uniform zetu za shule tumewekeza pale pale shule, tuna veleani na kadhalika na mafundi.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao wako interested pia tunawaingiza pale.
Mm. Mm.
Wanaenda kujifunza kuona ushonaji, lakini pia somo la upishi ambao
Mm.
Mm.
tunalitoka katika vocational skills.
Eh.
Ndio.
Kwetu sisi sio ya story tu pale ubaoni kutafuta alama A, hapana.
Mm.
Kwetu pia wanatenda.
Wanatenda.
Practical.
Na wazazi wetu wanafahamu, wanaona wenyewe mambo mengi tunakuwa tunawatuma kwenye YouTube zetu na kadhalika, kuona watoto wa nasari wakiwa wakifanya mapishi mapishi pale.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwetu kuna vitu vya ziada kama hivyo vinapatikana.
Na hadi muziki pia.
Mm.
Muziki ni sehemu yetu kubwa, ni sehemu yetu kubwa, na nadhani watakao kuja kutembelea katika hii pati yetu ya
Eh.
Mm.
Ijumaa
Ijumaa.
Mm.
wataona vijana walivyo na vipaji.
Kwa hiyo usiniambie bana sikio mimi nikija nitakutana na vijana pale yo yo.
Yani hicho ni kawaida. Kuna crew nzuri sana ambayo inahusika na mambo ya burudani ambao wao
Mm.
Mm.
wameji segment kwamba sisi bana hobi yetu ni muziki.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo tunasema fanya muziki kwa kuwa ni biashara, lakini pia tafuta na elimu yako ikusaidie kwenye muziki wako.
Mm. Safi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo vitu hivyo vinaendelea pale vizuri sana.
Ni muhimu sana watu kuendelea pia kupafahamu shule inapopatikana, eneo, lakini pia namna ya kuwapata ni muhimu sana.
Ni sahihi.
Mm.
Mm.
Shule tuna vitu vya kutosha.
Tumia kamera hii hapa.
Okay.
Mm.
Asante sana. Mimi nizidi kuwakumbusha ndugu wa Tanzania, shule yetu ya Maxmillian Pre and Primary School inapatikana wilaya ya Kisarawe.
Mm.
Mm.
Ukifika pale Kiluvya madukani, ukiwa unatokea Dar es Salaam huko ama unatokea kokote, ukifika Kiluvya madukani, ukifika pale ukasema nataka kwenda Maxmillian, basi iko moja tu eneo lile.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unafika pale, bodaboda ziko pale, ni shilingi kiasi 1000, 1500.
Mm.
Unafika shuleni Maxmillian, ipo Kiluvya, wilaya ya Kisarawe. Lakini pia unaweza kutupata kwa namba za simu, mawasiliano mbalimbali, kwa sababu siku hizi tunaanzia kwanza kwenye mawasiliano.
Mm. Hapo ndo patamu hapo, taratibu kabisa. Ndio.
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 Kuna namba kadhaa ambazo unaweza kutupata. Kuna namba yetu ya shule ambayo iko hewani muda wote, ambayo ni 0766 307 297.
Ndio. Mm.
Mm.
Rudia hiyo.
Hiyo ni namba yetu ya Voda,
Rudia.
Mm.
0766 307 297. Hiyo ni namba ya Voda inayopatikana muda wote, lakini pia kuna namba ya mkuu wa shule moja kwa moja. Ukiwa na mambo mengi ya kuuliza na ufafanuzi, unatumia namba ifuatayo: 0716 88
Mm.
Ndio.
32 00, 0716 88 32 00. Hiyo ni namba ya mkuu wa shule ambayo unaweza ukapiga na ukampata moja kwa moja kwa ajili ya mawasiliano. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wazazi na Watanzania wote katika interview zetu zinazoenda kufanyika hivi karibuni. Baada ya kuwa na hilo tukio la Maxmillian Congratulation Party litakalofanyika siku ya Ijumaa, pia siku ya Jumamosi tarehe 16 tutakuwa na interview yetu kwa ajili ya wanafunzi wapya. Kwa hiyo niombe wazazi na wadau wote watumie fursa hiyo kuwaleta watoto wao katika interview hiyo ambayo itafanyika tarehe 16 na interview itakayofuata itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 11. Na baada ya hapo sasa kuanzia mwezi wa 12 ni mzazi mwenyewe kujigarauza tu, maana yake itakuwa ni kila siku.
Mm. Mm.
Ukifika tu shuleni pale unapewa interview yako, mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwanza katika hiyo party yetu itakayofanyika siku ya Ijumaa, waje waone mambo mbalimbali, ubora wa kielimu unaotolewa
Ndio. Mm.
Mm.
pale shule, lakini pia watumie fursa hiyo kuona mazingira yetu ambayo yako vyema kabisa na mazuri na yako sahihi kwa mtoto kujifunza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niseme niwakaribishe sana Maxmillian Pre and Primary School.
Asante sana. Hivi masuala ya usafiri, chakula vyote vipo katika hiyo milioni 1 kwa mwaka?
Aha, hapana.
Ada. Okay.
Katika milioni 1 kuna swala la ada na chakula.
Na chakula.
Kwa usafiri uko pembeni kulingana
Okay.
Ah, okay.
na umbali.
Na umbali.
Na mpaka sasa bado gharama zetu za usafiri ni nafuu sana.
Okay.
Gharama yetu inaanzia shilingi 30,000 mpaka 45,000.
Mm.
Basi hatuvuki hapo.
Bas kwa mwaka.
Kwa hiyo unaposikia gari zinafika Kimara, basi jua ni 45,000 tu kutoka Kiluvya.
Asante sana.
Kilo hivi.
Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana na unajua kwa vitu vizuri huwa vinaga maelezo mengi.
Asante sana. Ni sahihi.
Maelezo mafupi tu lakini vinajielezea vyenyewe.
Ni sahihi sana.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia tuendelee kumsaidia mama kuhakikisha kwamba tunaongeza watu wenye ubora katika elimu.
Ni sahihi. Asante sana.
Watu wenye upeo mkubwa zaidi.
Asante sana, niwashukuru.
Ndio.
Tuzidi kutoa wito wazazi watumie fursa hiyo na tuendelee kumuunga mkono mama kulingana na mifumo aliyotuletea kielimu.
Ndio.
Kwa kweli ni mfumo madhubuti.
Jambo la msingi sana.
Sasa tuweze kupeleka wanafunzi sekondari wasiojua kusoma na kuandika kulingana na mfumo wa sasa. Kwa hiyo tuwapongeze sana mama kwa kupitia wizara yake ya elimu kwa kutuletea mifumo bora kabisa ya kuwaelimisha vijana wetu.
Naam. Ndio. Mimi
Asante sana.
nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Sawa, sisi na sisi wenyewe ndo tunaondoka hivi, lakini pia.